Akiwa mtu ana mambo yake, basi aunganishe majina haya, aseme ya Jabbaru ya Mutakabbir. Yeah. Ehe, majambo yake kama mathalan anafanya mambo hayafiki mwisho, yani kila akifanya yani hafiki malengo, kila akifanya hivi hafiki. Ehe, unakuta mtu amesema bwana, mimi nimesomea sijui nini, napofika mahala pale inabaki labda saini au ni kuna kitu kidogo tu kinafika kinaharibika. Kuna mtu namdai pesa zangu, napotaka kwa anipe ndio tumeafikiana vizuri, basi kesho saa ngapi, inatokea tu mara nini hivi inashindikana. Nitaka kuoa, nipeleka posa na mahari hivi, naishia yani kila atakaposhika. Huyo kaposwa, binti ameposwa, posa zimekuja 4 8, na yeye amesoma, akitaka kwenda kuajiriwa hivyo, akae chini. Hakuna sababu ya kwenda pahala popote zaidi ya kwenda kwa shekhe akamwelekeze. Ima yeye mwenyewe ameona kwamba mbona kuna majina haya, akakaa chini akasema ya Jabbaru ya Mutakabir, ya Jabbaru ya Mutakabir, ya Jabbaru ya Mutakabir. Ile dhuha, ashaswali dhuha yake, basi apige hiyo mara 1000. Mungu akimwezesha basi afanye mara 1500. Mungu akimwezesha basi afanye mara 3500. Basi insha Allah biidhnillahi taala jambo lake litakuwa limekaa sawa sawa, na Mungu atatoa, anaondosha mazonge. Pia majina haya yanaondosha mazonge, yanaondosha nuksi, yanaondosha vikwazo visivyokuwa na sababu za msingi.